Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika na mimi kwa kupata nafasi ya kuchangia hotuba hii ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimepitia vizuri kitabu hiki cha Waziri Mkuu hasa katika ukurasa wa 9 ambapo amezungumzia mafanikio ya miradi ambayo imefanywa na serikali hii ya awamu ya 5. Moja ya mafanikio aliyoyazungumza ni kuhusu ujenzi wa standard gauge unaoendelea hivi sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, hatupingani kabisa na mradi huu. Tunachokizungumza ni kuhusu proper planning za mradi huu. Mheshimiwa Naibu Spika, ili nchi yoyote iendelee lazima iwe na mikakati endelevu. Nchi za Uarabuni ambazo zina mafuta, ukiwauliza hata kesho yao baada ya mafuta kuisha wanafahamu. Kwa sababu gani? Wanaingia gharama kuimplement teknolojia ambazo zinabaki kwa wazao. Leo tunafanya standard gauge. 20% ya labor skills ni Watanzania, 80% ni Waturuki. Tunasema kwamba mradi huu unatoa ajira kwa Watanzania kwa kiwango kikubwa. Labda mtuambie Watanzania wataishia kufanya zile kazi ndogo ndogo na za mama ntilie na zinginezo. 80% teknolojia kubwa ambayo inafanywa na Waturuki. Kwa hivyo tunachosema sisi, tuwe na miradi ambayo ina proper planning, tuandae watu wetu kwanza kuingia katika hiyo teknolojia.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninachokisema, tulitegemea neema ambayo aliisema Rais kwamba ajira zitabaki kwa Watanzania. Asilimia zaidi ya 90 kazi hizi zifanywe na Watanzania, lakini sasa zinafanywa na 20% ambao ni Watanzania. Kwa hiyo hoja yangu ni kwamba tulitakiwa tujiandae kabla ya kuingia kwenye mradi huu, kwa maana kuandaa watu ambao wana uwezo wa kufanya hizi kazi kwa ufanisi. Swala jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la mataruma. Mataruma hivi sasa ya reli yanatoka China. Hivi tulikuwa tuna sababu gani ya kukimbilia kuanza mradi huu badala ya kufufua miradi ya Mchuchuma na Liganga, tukapata mataruma yakatusaidia, tukaweza kupunguza gharama ya fedha nyingi ambazo sasa hivi zinakwenda China badala ya kubaki hapa nchini? Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumza miradi hii inaleta maswali kwa wananchi. SGR unazungumzia bilioni 16. Kwa wananchi wa kawaida tu ukiwauliza kipaumbele ni nini sasa hivi watakuambia tunataka huduma za afya. Ni swala la kisera kwamba kila kata iwe na kituo cha afya. Katika vituo vya afya zaidi ya 4420 kata za ambazo ni 4420 nchini, kuna vituo vya afya 513, na katika hivyo 513 vituo 115 ni vya private. Kwa hivyo kwa mwananchi wa kawaida ukimwambia unapeleka trilioni 16 kwenye SGR ambapo hana huduma yoyote ya afya, wananchi wa kawaida hawatuelewi. Tunasema yote ni mipango, lakini lazima tuangalie basic needs kwa wananchi. Kuna maeneo hivi sasa yanapata maji kwa 3%, lakini ukimwambia mtu habari ya SGR hakuelewi, anataka maji, anataka huduma za afya. Kwa hiyo tunasema ni proper planning Tanzania kuangalia priorities za nchi na kwa wananchi wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema kuhusu mradi wa kufua umeme wa Stiegler's ambao utagharimu takribani trilioni 6.5. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa na mradi wa Kidunda ambao ulikuwa una uwezo wa kuzalisha megawatts 20 za umeme. Ulikuwa una uwezo wa kuzalisha maji yatakayotumika kwa wakazi wa Dar es Salaam kwa ajili ya viwanda, kwa ajili ya mashamba ya umwagiliaji, lakini hivi sasa tumeacha huku, tunakimbilia kwenye Stiegler's. Kwa hiyo ni wakati ambao tunataka kusema ni kwa nini serikali inakuwa na miradi mingi alafu implementation mingine inaachwa, mingine inapewa kipaumbele. Kama swala ni umeme, tungeanza na Kidunda, watu walishalipwa fidia, ndipo tuende kwenye Stiegler's tuangalie kwamba tuna upungufu wa umeme kiasi gani, ndipo tungeanza mradi huu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mambo ambayo tukijiuliza, umeme wa maji sio reliable siku hizi kwa nchi nyingi sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia za nchi. Tungeweza tukafikiria zaidi hata kuwa na umeme, sisi tuko chini ya equator, kuwa na umeme wa jua, umeme wa upepo na kadhalika.
Badala ya hivi sasa nguvu zote vidunda wananchi wamelipwa, wameachwa kama walivyo. Sasa hivi nguvu za serikali zinakwenda kwenye Stiglers. Mheshimiwa Naibu Spika, nimemsikiliza Waziri Mkuu pia amesema swala la ununuzi wa ndege. Ndege 4 Bombardier zimegharimu zaidi ya bilioni 280. Lakini hivi karibuni tumeambiwa maintenance ya ndege hizi zimetumika zaidi ya bilioni 14. Hivi tunatengeneza faida? Hivi ni biashara kwenye ndege? Airbus moja ambayo ni takribani bilioni 200 iliyokuja juzi, tunajiuliza iko wapi? Tuliambiwa italeta watalii kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka wapi? Hivi kwa nini hatuioni ikifanya shughuli hizo? Kwa nini hatuioni sasa hivi ikifanya shughuli hizo? Namuomba waziri atakapokuja kujibu atueleze iko wapi ndege. Kwa sababu ukisoma kwenye mitandao unaambiwa mara imeuzwa Kenya, mara iko kwenye matengenezo, mara iko gereji, mara inapakwa rangi. Ndege iliyokuja juzi, shughuli zote za nchi zikasimama kwa sababu ya ndege moja ambayo imekuja nchini. Leo hatuelewi kwamba hiyo uzalishaji wa ndege hii mpaka sasa umeingiza faida kiasi gani. Zipo kwenye mitandao taarifa, mara inaonekana inabeba nyama kutoka Mwanza. Tunataka tuambiwe, kwa sababu zimenunuliwa na kodi za Watanzania. Ziko wapi ndege hizi za kuleta watalii, ziinue utalii wa nchi hii? Inafanya kazi gani hivi sasa? Na ndio tunachosema ugomvi wetu, tunahitaji fedha za serikali zitumike vizuri, badala ya kuleta ndege miezi mitatu toka Januari imeground, badala ya kwenda huko nje ikafanya yale ambayo serikali imesema, matokeo yake tunayasikia tu ya mitandao yanayoendelea. Kwa hiyo watu wanataka kufahamu specific ni kitu gani kinaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, tunasema uwekezaji kwenye biashara ya ndege. Wenzetu Emirates, wakati sisi tumeleta Airbus moja, walipress order ya ndege za aina hiyo 150 na wakasema huenda wakakaribia kupata faida, huenda, sio kwamba zinaleta faida ya moja kwa moja pasae, huenda. Sasa sisi ndege moja tu tunasema tutatengeneza faida, tutafanya nini, lakini matokeo yake hatujui nini kinachoendelea mpaka sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, tukienda kwenye hali ya kisiasa.
Spika, taarifa.
Mheshimiwa Mwakajoka, kengele ya pili imeshagonga. Nilikuwa nampa dakika yake moja ili aweze kumalizia sentensi. Kwa hiyo naomba tumruhusu amalizie sentensi yake. Mheshimiwa Devotha Minja, dakika moja.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Watanzania wanataka kujua kuhusu ndege yao kubwa iliyokuja ambayo ilifanya shughuli zote nchi nzima zikasizi, watu wakaenda kuipokea mpaka kwenye runway, watu wamekaa wanashangilia. Iko wapi ndege? Inafanya nini? Imeingiza nini toka imeingia hapa? Asante.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.